Kuna babu mmoja alikuwa watoto kila wakienda kumtembelea katika holiday, basi yeye husimama na kikapu pale mlangoni. Kila anaingia, maadamu umekuja kuniangalia mimi, weka simu yako hapa ndani ndio uingie ndani. Hutaki kuweka simu, nenda zako, hana haja na wewe. Nini yote ni kwamba watu wakae chini, wazungumze, wateke pamoja, walie pamoja, wafurahishane, wapeane maarifa. Mwenye kuongozwa aongozwe na mwenye kuongoza aongoze katika haya yote. Madhara ya pili tumezungumzia ni katika wakati mughafala, twajisahau sisi na social media, twajisahau na teknolojia zetu. Na kitu cha tatu ni uvivu ambao kwamba waletwa na hizi teknolojia zetu. Wallahi ni mengi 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 sana. Mimi nimekaa nimescribble scribble kwenye hichi karatasi changu, lakini sikumaliza hata nusu yale ambayo kwamba nimeweza kuiandika andika.
Akili yangu mimi haishiki. Yale maswali yote yatajibiwa insha Allah taala na Profesa Mujahid wiki ijayo. Na vile vile tutawazawadia watoto. Kuna watoto ambao walikuwa hazikutoshea zile zawadi wakati tulipokuwa tufanya anniversary yetu hapa Forodhani. Kwa hivyo tutaalika watu na kila mtu amjuae rafiki yake amwalike ili kuja kuihuisha hino klasi yetu inshallah. Kwa hivyo wiki ijayo tuko na Dr. Mujahid. Vijana, tieni makini yale yote mtakayosoma. Kwa hivyo tutakuja tuyaulize. Sasa tufufuke mahali tulikotoka, tupige slogan yetu na tuone kama yale tuliondoka nayo yale yote basi they are still in our minds. Vijana, mimi niko na nyinyi sasa. Haya, tayari naanza na trial mwanzo. Subhanallah. Kuna wengine bado sinaona, bado wengine hawajaamka na mimi bado. Wakubwa wadogo, slogan ni kuwa uko tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu, haina maana mengine hino. Kwa hivyo ni sote insha Allah Taala, utumwa huu tuko nao sote insha Allah Taala. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir, Takbir. Sheikh Rudeiny, mambo tayari, ball in your court. Ulichonacho leo kitapike hapa leo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah alladhi an'amana bi ni'mati al-iman wal-islam وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج بيت الله الحرام. فنعم الله علينا كثيرة لا تحصى، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها على الدوام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله الهادي إلى سبيل الرشاد، Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ahbabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Maashara al-hadirin, wazee wangu kiongozwa na chairman Sheikh Ali maarufu Babu Ali, na nyote mlioko hapa, wazee wetu pembezoni mwangu na mliokaa nyuma katika viti, na ndugu zangu wadogo nyote ambao kwamba mmekuja hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukaweza kuipata nafasi na sisi kujumuika katika mahala patukufu kama hapa ndani ya msikiti katika wakati mtukufu baina al-maghribi wal-isha. Tuambiwa kwamba yafalu Allahu ma yasha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufanya atakalo katika wakati huu, wakati ambao kwamba ni mtukufu, wala tusiingie ndani sana katika kuueleza, na tutaeleza lakini faida ya wakati katika mazungumzo yetu katika mkusanyiko mtukufu, mahali ambapo kwamba twaja kusoma na kusomeshana, mahali ambapo kwamba twapewa mauidha, twapewa maarifa, twapewa tools, vifaa ambavyo kwamba vitaweza kutusaidia sisi vijana katika kupeleka maisha yetu na kuweza kutengeneza future yetu na mustakbali wetu, na ambao ni wazee waweze kuchukua mifano na namudhaj na namna ya kuweza kutulea sisi watoto au kuweza kuwalea wadogo zetu ili waweze nao kukua wawe ni watu kama ilivyotangazwa au ilivyoarifishwa lengo la majlis kama haya na kama slogan inavyosema hapa katika bango hili la Mandhry Motivational Group. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie na atupe kabuli katika haya tunayoyafanya, na kukumbushana tu kwamba tuko ndani ya msikiti. Kwa hivyo insha Allahu Ta'ala tusisahau, na tena siku zote katika jumaa zote zitakazokuja tusisahau kutia nia ya itikaf, nawaitul i'tikafa fil masjid. Tutieni nia hii kwamba iwe insha Allahu Ta'ala kule kukaa kwetu tu msikitini, kusikiza darsa, kusikiza lecture, kusikiliza maarifa na mazungumzo yote atakayozungumza yawe ni ibada, tuwe twapata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thawabu. Ni moja katika mambo ambayo kwamba yataweza kututengeza nyoyo zetu, kutukaribisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maashara alhadirin, nilipotagua hii ni mada, kwa hakika sikuitilia maanani uzito wake, sababu it's a very general topic, technology and Muslim youth, kwa sababu technology ni kitu ambacho kwamba ni maisha yetu, ndio kila kitu chetu, ndio msingi wa maendeleo ya mwanadamu na ndio msingi wa kumvunda mwanadamu, na ni vitu ambavyo kwamba hatuna control navyo katika kuenezwa katika ulimwengu, lakini control yetu yaja pale katika kuvitumia au katika kuitumia technology ndio twaweza kujicontrol, lakini katika kuingia, katika kuenea, katika kufanyika mambo haya yote ni mipango ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kupitia mikono tofauti tofauti, kupitia watu tofauti tofauti, kupitia malengo tofauti tofauti. Ndio hiyo ikawa ni general topic. Na kwa nini nimesema haya? Kwa sababu pengine watu walipoiona hii ni topic na mada na posta imetengenezwa, Technology and Muslim Youth, pengine watu walikuwa na matarajio tofauti, au kila mmoja ana matarajio yake kwamba yuaja hapa kusikiza, ataka kupata faida fulani, ataka kujua mathalan madhara yake ya teknolojia, pengine ataka kujua manufaa yake ya teknolojia, pengine ataka kujua namna ya kuitumia teknolojia, pengine ataka kujua tarikhi ya teknolojia, pengine ataka kujua chimbuko la teknolojia. Yote haya na mengi mengine, pengine kila mmoja alikuwa na yake, lakini wakati hauturuhusu kuyazungumza yote. Walakin ni ombi insha Allahu taala iwe itakuwa tumefungua, Sheikh Ali, mada ya Technology and Muslim Youth, tumeifungua tu mada, na watakaokuja pengine wakiwauliza kwamba ni mada gani waizungumzie, kama nilivyouliza, basi insha Allah taala waelekezeni katika haya, kwa sababu kama tulivyoeleza ndio msingi wa maisha. Hakuna vile tutakavyoishi katika hii ni dunia ikiwa tumezaliwa na tuko duniani na teknoloji isituvae katika mambo yetu. Na kabla sijaendelea mbele sana kuizungumzia mada yangu au hii haya nataka tutakayowafikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuizungumzia, kwanza nifanye taarifu, kwa sababu tumesikia mengi kutuhusu na yaliyoandikwa katika posters pia kutuhusu, ambao kwamba lazima tu mengine tu yaweke sawa na mengine tuweze kidogo iwe ni kushajiishana insha Allah Taala, kwamba ikiwa alokaa hapa yeye amekuwa, ikiwa amekuwa, basi na nyinyi mwaweza kuwa, ikiwa amekuwa. Mimi ni ndugu yenu, mtoto wenu Fayyadh ibn Fawz ibn al-Habib al-Allama Said Muhammad Talib al-Rudeini. Mimi nimezaliwa Malindi na nimeishi Malindi katika maisha yangu ya ibtidai, primary school zote, madrasa na skuli. Kisha nikapata bahati ya kuingia katika secondary school ya Sheikh Khalifa, nikasoma Sheikh Khalifa kutoka form 1 mpaka form 4, na baada ya pale nikapata tena bahati na taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, nikajoin university, nikasomea haya mlioyasikia, Electrical and Electronics Engineering. Na mambo haya hayakuwa rahisi wala hayakuwa magumu. Hayakuwa magumu kwa sababu nilikuwa na watu ambao kwamba walikuwa wakinisukuma. Nilikuwa na watu ambao kwamba walikuwa tayari kutoa kila kitu chao, kusacrifice, kufanya udhiya katika maisha yao, kuniona kwamba nimeweza kuendelea mpaka pale nilipofika. Ndio yakawa sahali kwa upande wangu. Na nikimaanisha haya, namaanisha nilikuwa na wazazi wawili ambao kwamba pande zote mbili kiwango chao cha kusoma pengine hakikufika kama mimi nilivyofika, lakini waliona umuhimu wa kumsomesha mtoto wao, wakanishikia ngumu, wakahakikisha nimepitia katika haya marahil niliyoweza kuyazungumza mpaka kufika pale nilipofika. Wote wawili, mzazi wangu wa kiume babangu na mamangu. Nikisema hivi namaanisha nilikuwa na ndugu zangu wakubwa ambao kwamba walikuwa ni kiigizo changu, nilikuwa nikiwaona yale mambo walikuwa wakiyafanya, nikawa na mimi ikawa ni rahisi kuyataba kwa sababu wale ndo watu wangu wa karibu walikuwa na mimi. Baadaye tutatondoa tondoa kwa nini nasema haya. Tukaendelea, nikimaanisha haya, nikizungumza haya namaanisha kwamba nilikuwa na walimu ambao kwamba walinifahamu bongo langu, wakanifahamu ni mtu gani, wakawa wanitukua pole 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 mpaka wakaweza kuona kwamba huyu akifanya hivi ataweza kufika hapa, Akifanya hivi ataweza kufika hapa mpaka pale nilipofika. Ndio yakawa rahisi upande wangu. Ugumu wake ni kwamba mawimbi yalikuwa yakija, hasa kila tukiendelea kukua. Nazungumza na wadogo zangu sasa, haya mengine yalikuwa na maneno ya wazee wetu na ndugu zetu wakubwa, ambao kwamba wao ndo wafaa tushike mikono katika maisha yetu. Sasa nazungumza na ndugu zangu nyinyi wadogo. Hayakuwa rahisi. Tulikuwa na watu ambao kwamba ni watumiaji mihadarati, tulikuwa na watu ambao kwamba wapenda matezo, tulikuwa na watu ambao kwamba kwao pesa ziko, tulikuwa na watu ambao kwamba kusoma kwao yalikuwa si muhimu, hawaoni umuhimu katika kusoma kwao. Tulikuwa na watu ambao kwamba walikuwa tayari hawana kwanza dini ya Uislamu, hawana kucha Mungu, hawana kichwa cha kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawana nuru ya Uislamu, hawana neema ya Uislamu. Kwa hivyo nikizungumza haya inamaanisha ni ulikuwa ni watu ambao kwamba mienendo yao yalikuwa tofauti na mienendo ambao kwamba afaa awe nayo mtoto wa Muislamu. Na yote ilikuwa ni mambo yako katika mujtama, na ni yote mambo ambayo kwamba yalikuwa hayawezi kupingika. Kwa hivyo kila ukikaa, angalia rafiki yako ni nani, angalia rafiki yako ni nani. Je, rafiki huyu ataweza kunifanya mimi niwe karibu na Mwenyezi Mungu? Kwa sababu ndio slogan yetu tulioambiwa kwamba lengo letu ni tuwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, rafiki huyu ataweza kunipeleka niwe karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam? Je, rafiki huyu ataweza kuniondosha na niweke mbali na mikhadarat na kutumia drugs, ama atanivuta karibu niweze kutumia drugs? Je, rafiki huyu na huyu na rafiki huyu, kila unayemleta katika sakoli yako, wale marafiki zako wa karibu, iwe ni katika skuli klasi kimoja, huwezi kumfukuza mtoto ambao kwamba tabia zake wamuona wasiwasi, lakini ukasema mimi sitaki tena hii class kwa sababu kuna mtoto fulani. Huwezi. Maadamu amelipa fees na wazee wake wako pale na yuwapasi, atabaki na tabia zako na wewe una zake na wewe una zako. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kwamba ni wewe lazima uvicontrol kama mtoto, kama mwanafunzi, kama mtu ambao kwamba wataka kuwa ukiwa uwe na ni mtu fulani, inshallah uwe ni engineer, uwe ni lawyer, uwe ni daktari, uwe ni mwalimu, uwe ni imamu, uwe ni utakavyokuwa, lakini lazima uvitunge vitu kama hivi. Ndio yakawa mpaka tukafika hapa tulipofika, tukaonekana na sisi twaweza, kwamba na sisi twajua kuzungumza na kwamba sisi tuna maarifa ya kuweza kuambia watu, walillahi alhamd. Na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa husni dhanni ya wazee wetu na walimu zetu na wote walioko hapa, inshallah haya tutakayoyazungumza yawe na faida insha Allah Taala kwetu sisi ambao kwamba tunazungumza na nyinyi ambao kwamba mwatusikiliza.
Amin ya Rabbi.
Wakati tumepewa ni mfupi sana, tujaribu kutondoa kidogo kidogo yale ambayo kwamba yatakuwa ya manufaa insha Allah Taala. Turudi katika mada yetu ya technology and Muslim youth, na kwanza tufanye taarifu kwamba technology ni kitu gani, na zimekuja definition nyingi sana kwamba technology ni kitu gani. Technology, bila kuziingilia ndani sana, kuzizungumza moja moja moja, ni kwamba ni maendeleo na uvumbuzi. Wengine wakaweza kuongezea kwamba ni uvumbuzi wa kisayansi au ni maendeleo ya kisayansi yanayoweza kubuni au kutengeneza vifaa ambavyo kwamba atavitumia mwanadamu katika maisha yake kufanya kazi yake au maisha yake yawe ni rahisi. Ni scientific innovations ambazo kwamba inventions afwan, ambazo kwamba zitaweza kumfanya mwanadamu afanye kazi yake iwe rahisi, maisha yake yawe ni rahisi. Mfano tuchukulie mathalan, Zamani watu walikuwa wakitembea kwa maguu, kisha wakagundua pengine kuna farasi na ngamia, kisha baadaye kukaja tukatengezewa baiskeli, kisha baadaye yakawa ni magari, na mpaka sasa yaendelea mpaka tukafika kwenye ndege. Yote haya ni ya kazi gani? Kwamba lengo la mwanadamu alikuwa ni atoke kutoka katika point A, katika mji mmoja mpaka katika mji mwingine, kwamba ataka kutembea, ataka kutravel, it's a journey he wants to make from point A to point B. Kwa hivyo alikuwa aweza kutembea, akaona kwa sababu ya machofu na masafa ni makubwa, wakati wapotea ni mwingi ambao kwamba watumika, akatengeneza baiskeli mathalan tu, tujalie kwamba baiskeli ndio ilikuja ya kwanza, akatengeneza baiskeli. Ikawa sasa kwa baiskeli kama ilikuwa ni mwendo atumia mwezi mmoja kutoka mahali fulani kwenda fulani, akitumia baiskeli atumia siku 15. Akitumia gari atatumia siku 2, akitumia ndege atatumia masaa. Kwa hivyo utaona kwamba haya yote yaliokuja yameletwa ili kumfanyia mwanadamu kazi yake iwe rahisi. Zamani watu walikitaka kuzungumza, atukuliwe mtu apewe barua, atoke mbio kutoka hapa mpaka Malindi aende akapeleke barua. Mambo tumesoma katika history, au sio? Atoke mtu mbio na barua akimbie mpaka Malindi aende akapeleke barua. Akifika kule mwenye kujibu barua aijibu, ampatie tena mbio arudi nayo mpaka Mombasa. Wengine wakaja wakazumbua, wakaona twaweza kutrain ndio wale ama ndege kurabu, wengine wakiwatumia, tuweza kuwa train sisi tukawafunga barua katika miguu yao, wakaweza kupaa wakatoka tena, mfano wetu wa Mombasa mpaka Malindi. Taban kwa mtu anayetembea kwa maguu na ndege anairuka, na ndege atafika kwa haraka. Kwa hivyo information ikawa yafika kwa haraka. Ikafika tukawa na post offices sasa, watu wakawa watumia, kuna tubes. Tusiingie ndani sana katika kueleza mambo haya, mpaka ikafika sasa tumekuwa na text messages, tukafika kwenye Telegram, kwenye faxes, mpaka sasa tuna text messages leo kwa milliseconds, si sekunde moja, yani sekunde moja igawanye tena mara 1000 milliseconds. Ukituma tu message yako assalamu alaikum wa rahmatullah, sekunde hiyo hiyo mtu ashakujibu wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sasa hii ndio teknolojia, vitu, sayansi au mbinu, ubunifu ambao kwamba umeweza kuja au umebuniwa ili kumfanya mwanadamu maisha yake yawe rahisi katika nyanja zote. Na tukisema haya tayari tushatoa picture katika tu, hii ni mukaddima mdogo ambao kwamba tuzungumza, tushatoa picture kwamba teknolojia iko na manufaa mazuri. Kama watu walikuwa kwa masafa kutembea, sasa hii wenda haraka, masaa tu kutoka nchi moja mpaka nchi nyingine kwa masaa tu, au mazungumzo kama tulivyoona, au katika afya. Zamani ilikuwa mtu hawezi kujua katika tumbo lake ana nini. Takuja, naam, kulikuwa na matabibu wa kizamani wakikushika tu pulse yake, namna moyo wako tu unavyopiga, ashajua kwamba wewe una riahi, wewe una gesi, wewe una acidity, wewe una kitu fulani, na atakuandikia dawa. Lakini kukaja na technological advancements, kukatokezea mashini sasa za ultrasound na endoscopy, ikawa sasa mtu aweza tu kutiwa pipe kwenye mdomo wake ikafika paa kwenye tumbo, kukaonekana ndani ya tumbo kuna vitu gani, kama ni vidonda, kama ni gesi, kama ni nini. Yote haya ni mambo ambayo kwamba yalikuja, yalikuwa hayako, yamekuja, na sasa mambo yamekuwa rahisi katika kufanya diagnosis ya afya ya mtu. Na mengi, angalia mambo ya CT scan na mashini kila siku na kila kukicha watu waja na mashini mpya mpya kusolve problems tofauti tofauti katika sekta hii ya afya na mahali kokote. Kwa hivyo tumeona katika communication, katika mazungumzo, watu kuzungumza, katika kusoma. Zamani ilikuwa kusoma ni mpaka utafute kitabu Na watu hapa waliosoma katika maskuli ya zamani pengine watatuarifu zaidi, watufahamishe zaidi kwamba watu walikaa katika class, watu pengine zaidi ya 100 au 60 au 70, vitabu vinavyotumika kusomesha vilikuwa vitabu 5 au 6 peke yake, textbooks zilikuwa, ikiwa hana cho mwalimu peke yake, basi kama vikuva zaidi havifiki hata 10, ambao kwamba vasavu watoto wengi. Lakini siku hizi walillahi alhamd, ukiingia tu katika Google, subject yoyote unayoitaka, iwe ni ya skuli iwe ni ya madrasa, ukiingia tu katika Google waipata, si ndio? Naam. Kwa hivyo utaona kwamba hii sasa katika afya, katika mazungumzo, katika education, yote haya yamekuja na ni mengi ambayo kwamba yalikuja yakaja yakaja katika advancements. Kwa hivyo yote haya ni mambo mazuri ambayo kwamba yamekuja, na zaidi ya hapo ikaweza kutoa, ikawa sasa mpaka mafactory yamekuwa mengi kwa sababu mashini zimeweza kuongezeka. Zamani watu walikifua mathalan nazi, hata mpaka sasa wafanya. Nani ajua kufua nazi? Tunazungumza Kiswahili zingine. Nani ajua kufua nazi? Eh? Oh, mimi ndo ajua kufua nazi.
Wengine hapo wajua kufua nguo tu
Nazi ni lile dafu likitolewa pale juu lakaa kama vile vile dafu unavyoliona, kisha mtu yuweka aitwaje, mbuzi ama mtarimbo, aiwa, akalipiga kwenye pale likafunguka lile, ndo likabaki ile nazi unavyoiona sokoni venye iko ile, haikutundwa kwenye mti, ikawa vile vile ilivyotoka.
mbuzi
Lakini kila kukiendelea sasa hivi ukaenda katika nchi za kikweli, maanake sisi wala hatutaki kuingia katika politics, utaona kuna factory kamili ya watu, ile ile inavyotolewa yaingizwa katika mashini, ikitoka imetoka ni nazi, na kama ni dafu itawekwa kando ni dafu. Watu sasa, naam, ndo hayo.
mpaka kukunwa
Watu sasa hivi kukuna ni watumia mbuzi. Mwajua mbuzi?
hawamjui
Watu walikuwa wakitumia mbuzi, pengine haya sasa ndo wale walikuwa sasa akisema tuandike, waende wakafanya research wakaulize kwao. Watu wakitumia mbuzi, kuna kitu chaitwa mbuzi, si ule mbuzi wa udhiya.
wote wafahamike.
Mbuzi ile jamaa wakikuna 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 nazi mbili tatu, kukapikwa wale wa nazi na zote za nazi. Siku hizi tuna factory kamili, ile nazi yavundwa, yatiwa, yatengenezwa. Ndo pale siku hizi wale dukani utaona mtoto ametumwa, nenda kanunulie nazi ya Azam Pakti. Zote hizi ni technological advancements, ni mambo ambayo kwamba yamekuja na yameleta manufaa katika mujtama, katika society yote ya mankind, katika insania kwa jumla. Lakini tunapopataka, na wakati wangu nafikiri waenda kuisha mpaka saa ngapi?
Saa 2.
Kabla saa 2, sio? Inshallah. Tunapopataka ni kwamba madhara yake hii teknolojia, kama tulivyoashiria tulivyoanza kuzungumza kwamba teknoloji hatuna control nayo. Hakuna mahali tutasema kwamba hatutaki kutumia simu, hakuna mahali tutasema hatutaki kutumia kompyuta, hakuna mahali tutasema hatutaki nazi za pakti, na mifano ni mingi ambayo kwamba tutayazungumza. Hakuna mahali tutasema kwamba hatutaki kupanda ndege. Kwa hivyo zitakuja, zitakuwa, lakini sisi namna gani tutaweza kuzitumia vitu kama hivi? Ni vifaa ambavyo kwamba tumepatiwa, na yote haya ni mambo ambayo kwamba yatakikana katika Uislamu. Uislamu hawataki watu wakae nyuma, bali ukija katika tarehe ukisoma, wasome university ya kwanza ulimwengu mzima ni university iliyoanzishwa na mwanamke Fatima Al-Fihri, Morocco. Ile gown unavyoona watu wakivaa katika graduation, wamewataba Waislamu.
Wakivaa yale majuba mnavyoona walimu zetu na mashehe zetu wakivaa yale majuba, yale majuba yanayovaliwa na vile vilemba tunavyovifunga kwa tukiwaona maalim zetu, ile ndio namudhaji waliotumia, wakaona kwamba mtu anaye graduate kutoka katika university, na siku hizi mpaka nasari watu wafanya graduation, wanaye graduate utaona amevaa ile gown na ile kofia, ni kututabasisi Waislamu. Kina Aljabra, Aljabir, sio? Naam. Na wengine kina Alkhawarizmi na wengine wengi ambao kwamba wao ndo walikuwa mababa wa science, walikuja wakafanya hesabu, walikuja wakatengeneza. Leo ukiangalia katika mitandao, ati wao wasokuwa Waislamu katika ardhi za mashariki watufundisha sisi namna ya kutumia vijiko na uma katika maisha yetu, bila kujua kwamba vitu hivi vilianzishwa na Muislamu, na pengine wajua, lakini tulosahau ni sisi, tuloghafilika ni sisi, tukasahau kwamba most of the technological advancements zenye zimepatikana, foundation yake, basis yake imetoka kwetu sisi Waislamu. Wa kaifa la? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo aliumba kila kitu, ndo alimfundisha Nabii Allah Adam kila kitu, allama Adam al-asmaa kullaha wa halumma jara. Kwa hivyo namna gani tutaweza kuepuka na madhara yake? Kwa sababu katika madhara haya, hii ni teknolojia ambayo kwamba ina manufaa mengi, ndo iliyotumika na wasokuwa Waislamu, bal maadui wa Uislamu katika kuvunda Uislamu. Wametumia hii ni teknoloji katika kuhakikisha kwamba Uislamu umevundika. Ndio tukaambiwa siku hizi mbali na Palestine na yanayoendelea Gaza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa nusra ajilan ghaira ajil inshallah. Yanayoendelea kule na kwetu sisi huku hakuna tena vita vya panga na kupigwa risasi na kupigana mangumi, la. Vita tunavyopigwa sasa hivi ni vita psychological, ni vita fikri, ni vita vya kiakili kupitia teknolojia. Kwa hivyo hapa ndo mahali ambapo kwamba twafaa tuwe na tahadhari sana katika mambo ambayo kwamba madhara yaliyoletwa na teknolojia, na zaidi nitaingia katika kuizungumzia social media ambayo kwamba latukua fungu kubwa katika teknolojia yetu ambayo kwamba imevumbuliwa. Teknolojia yachukua vitu vitatu au vinne vikubwa. Kwanza ni social media katika communication na information. Ya pili ni katika health, katika afya. Ya tatu ni katika education ambayo kwamba yaingiliana na information, lakini hapa tumekusudia the art of education, ile namna ya kufundisha na namna ya kusoma. Kwa hivyo haya ndio mambo makubwa. Mengine yatukua yaomba katika haya mambo matatu. Kwa hivyo katika madhara makubwa ambayo kwamba yapatikana katika jamii, hasa jamii yetu. Sasa turudini kwetu Mombasa na turudini kwetu Baghani na Old Town, ni social divide, ni watu mujtamaa kuvundika. Na mujtamaa wavundika kinamna gani? Bali zaidi kuingia ndani kuifanya takhsis zaidi ni kwamba manyumba yamevundika. Na yamevundika kinamna gani? Ni kwamba naam, mto baba na mama na watoto waishi katika nyumba moja, na insha Allahu taala wote wana furaha ndani ya nyumba, lakini hawana muamala ndani ya nyumba. Hakuna muamala ndani ya, hakuna interaction ndani ya nyumba. Kinamna gani? Mtoto yeye saa zote akiingia nyumbani yuko katika simu, baba yuko katika simu, mama yuko katika simu, kwa namna yoyote, kwa kitu chochote ambacho kwamba yuko akifanya, imma yuko katika social media zetu hizi applications, Facebook, Na Twitter na Instagram na TikTok na gani zingine, Snapchat na nyingine, msijui jamaa, Thread, aiwa, naam, X. Oh, hiyo ndo Twitter sasa, sio X, aiwa, na YouTube, aiwa, YouTube. Sasa kila mmoja, baba, mama, watoto wote wako katika simu, katika application, kila mmoja na application yake ambayo kwamba yuko ndani yake. Maafa yake ni kama haya tunayozungumza. Imekuwa baba hamuulizi mtoto afanya nini, na mtoto naye ameghurika, ameshughulika katika applications na kuzungumza na watu hata hawajui, watu hata hawamhusu. Akawata kuzungumza na ndugu zake, akawata kuzungumza na wazee wake. Baadaye ndo pale anapotokezea na shida mtoto, na haya sasa nayapeleka kwa ndugu zangu wakubwa zangu na wazee wangu, ndo pale mahali ambapo kwamba mtoto akiwa na tatizo lolote, ikawa ni rahisi yeye kukimbia katika social media na kulizungumza lile tatizo kushinda kurudi kwa wazee wake na ndugu zake wakubwa au familia yake kwa jumla, akaweza kulizungumza na tatizo lile likaweza kutatulika. Na ni hatari kubwa sana, ni mambo ambayo kwamba yaendelea kila kukicha. Utaona watu wameingia katika social media, katika Instagram na katika TikTok, yuaeleza mimi familia yangu ilikuwa hivi, ndoa yangu imekuwa hivi, skuli kuna mtu huyu yuanifanya hivi, yuanitezea hivi. Akawa sasa yeye badili ya kupewa muongozo na wazee wake, kupewa muongozo na ndugu zake na watu ambao kwamba kweli wamjali maisha yake na maslahi yake, apewa na watu ambao kwamba wako kwenye comment section. Huyu bana mwatela mbali mume wako, sitaki kujua bana wewe, waume wako tele uko nde. Wanaume siku hizi ndio walivyo, hata usiolewe kamwe wewe. Naam, mwanamume na wewe na wanaume wamo pia ndani ya social media, mtu aenda kuanika mambo yake ya kinyumbani, mtu amwambia wewe bana, sasa tele wanawake huku, ukitaka wa halali, ukitaka wa haramu utapata tu mara moja, utoe ile dhiki yako, kisha rudi katika matatizo yako ya nyumbani.
Kwenye maredio.
These are the comments, ndo advices watu wanazipata katika social media, katika comment section. Imekuwa tofauti siku hizi watu kurudi katika kwa wazee wao na kwa bali watu waogopa kamwe wazee wao, na mpaka wasokuwa Waislamu wametuletea ati msichana akiolewa au mume akioa, basi alaka yake na in-laws wake, sio Kiswahili utawaitaje, mkwe wakwe, sio na wakwe zake kwa mwanamume na mwanamke, ati ni watu ambao kwamba hawafai kusikizana.
Wakwe wakwe, nafikiri mambo ya mkwe hawayajui. Mkwe ni mama ke
Ndio maana nimesema in-laws, mother in law, father in law, brother in law, sister in law.
in-laws.
Utaona watu ati wagombezana, huku ameolewa msichana, basi yeye na mother in law wake wajieka kando kando, ati hawataki kusumbuana, hawataki la, yule ni mamako. Kama ni mamake mume wako ni mamako, kama ni mamake mke wako ni mamako. Sasa huu ni mfano tu ambao kwamba tumekuja kuuleta, lakini utaona kwamba sasa hii zimeletwa ikawa zimekosekana vitu kama hivi, zimekosekana vitu kama hizi, ikawa sasa watu wakimbilia katika social media kwenda kuzungumza matatizo yao. Mimi nakumbuka kisa Sheikh Ali, kuna bwana mmoja alioa, kisha baadaye kwa matata matata yetu wanaume akaenda akaoa na mke wa pili. Basi kawaida ya mwanamke na wivu wake, akaenda akafanya fujo, akitoka akaenda zake kwa wazazi wake. Basi yule baba mkwe Yani babake mke akamuita yule mwanamume, wewe umefanya jambo gani? Akamweleza, mimi nimefanya hili na hili na hili kwa sababu hili na hili na hili. Basi yule baba alimwambia yule mwanamume, wewe sikiza, sisi tutakwenda pale, tutafanya kesi na mimi nitakuwa mkali sana, siwezi kukubali msichana wangu umfanye vile ulivyomfanya, na nitakutia bakora moja safi, lakini usifanye fujo wewe. Haya mambo tutayazimazima pale pale, kisha wewe utaendelea na ndoa yako na nyumba yako. Alhasil wewe ufanye uadilifu wako. Angalia fikra, angalia psychological reasoning ya baba kwa watoto wake, na kujua kwamba ukweli uko wapi na haki iko vipi, kwamba sisi mwanamume kuongeza na kutoongeza ni kitu ambacho kwamba kiko. Fankihu ma taba lakum minan nisai, amwijui amtaki kuoa. Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna. Sasa yule baba akamwambia, yule akakubali, kwa sababu ataka kulinda ndoa zake zote mbili. Wakiingia kwenye mitingi kama tunavyofahamu, wazee wamewaita wakakaa chini, basi ikawa ni fujo hapo na nini. Mzee mkali akainuka akachukua bakora yake akamwasha nayo yule bwana harusi tumuite. Lakini wakitoka pale, yule mwanamke akajua wazi kwamba mimi wazee wangu wako na mimi na hili ndio sawa na yashafanyika, basi suluhishe. Yakawa wakarudi katika ndoa, huyu akakaa kwake na yule akaweza kuyapata yake na mambo yakaendelea. Sasa tasawari yule kwamba amerudi kwa wazee wake, akarudi kwa ndugu zake, kwa watu wake wa karibu ambao kwamba wafahamu maisha yetu, akamwambia la, fanya hili na hili na hili. Tasawar picture na yule ambao kwamba ameenda mbio katika social media, mume wangu mimi ameoa mke wa pili, ameniolea, haniangalii, hafanyi hivi, akamzulia ya ukweli na ya urongo. Jibu lake bila shaka itakuwa tana nayo utapata mume mwingine. Baada ya hapo ndio yale matatizo tunayoyaona, wala hatutaki kuingia ndani sana kuyazungumza. Alhasil, mahalu shahid ni kwamba yapatikana divide, yapatikana gap katika communication, katika interaction baina ya mwanamume, baina ya wazee na watoto, yapatikana hii division. Na tatizo lingine katika ambapo kwamba laleta division kama hii ni pale mzazi kujiona kwamba la, mimi niko katika siratu mustaqim. Na nikimaanisha hivi nafikiri mshanifahamu kwamba baba aona au mzazi aona mimi alhamdulillah khamsu salawat, mimi nafunga, mimi natoa sadaka, mimi nafanya kazi yangu ya halali, mimi nafanya kila kitu cha sawa, najaribu nisizungumze urongo, nafanya kila kitu changu cha sawa. Kwa hivyo na mtoto wangu automatic atakuwa na yeye kama mimi. Hili ni jambo ambalo kwamba liko katika nyumba zetu. Baba kuona kwamba kwa sababu mimi niko hivi, basi na mtoto wangu atainukia kwa hivi hivi ilivyo. Lakini ni wangapi tulioona kwamba mababa zao walikuwa ni walimu na maalim, wanazuoni wa kikweli, lakini ukija kumwangalia mtoto, hata yule baba mwenyewe pengine aona aibu kwa kusema kwamba huyu ni mwanangu, na yeye afando aweko mbele kuwaongoza watu wengine. Ni mambo ambayo kwamba yako, ndio kitu ambacho kwamba chaleta hii ni division. Lakini social media yafanya watu waje karibu. Leo mtu ambaye kwamba yuko Canada tuweza kuzungumza naye, mtu ambaye kwamba yuko China tutazungumza naye, katika ulimwengu mzima tuweza kuzungumza naye. Naam, na haya bali ni amri, ni mambo yako katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, enyi watu, hakika tumewaumba mwanamume na mwanamke, kisha tukawajalia kwamba nyinyi ni vipote makabila, litaarafu, mupate kujuana. Kwa hivyo naam, katika social media uzuri wake communication imekuwa rahisi. Leo watu ambao kwamba yuko katika pati yoyote ya ulimwengu, kama tulivyoashiria milliseconds tu, ukishatuma text message yako ishamfikia. Naam. Lakini kuna na watu ambao kwamba wako katika hizo hizo sehemu za ulimwengu, lakini si watu wa kuamiliana nao, na si mafundisho ya Mwenyezi Mungu na si mafundisho ya Uislamu. Katika aya hii tukiendelea mbele, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Kisha endelea vipi?
Inna akramakum inda Allah,
Naam,
inna akramakum inda Allah atqakum.
inna akramakum inda Allahi atqakum. Ni kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba ukitaka naam, tumewaumba ni watu mume na mke, makabila tofauti tofauti, mupate kujuana, lakini yule unayoamiliana naye hakikisha awe ni mcha Mungu. Inna akramakum, hakika mtukufu miongoni mwenu, inda Allahi, mtukufu miongoni mwenu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, atqakum, ni yule ambao kwamba amche zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ucha Mungu tutaujuaje? Turudi pale katika introduction yetu tuliposema kwamba angalia rafiki yako ni nani. Je, huyu atanipeleka kwa Mwenyezi Mungu? Je, huyu atanipeleka kwa Mtume? Je, huyu atanifanya nitumie drugs au atanifanya nisitumie drugs? Je, huyu atanipeleka msikitini? Je, huyu atanipeleka madrasa? Je, huyu atanipeleka kwa wasichana? Utapata kujua wapi? Ukishamjua huyu tabia yake iko hivi, yule wako utaweza kujua kwamba sasa huyu ni amiliane na yeye au huyu ni kae mbali na yeye. Na katika janga kubwa Sheikh Ali, na wallahi sijui nitumie lugha gani itakayokuwa mzuri katika kulizungumza swala hili, lakini ni mambo ya pornography, na kubwa zaidi ni sisi watoto wetu, ndugu zetu kushiriki katika mambo haya. Kuna application iliyoundwa tu juzi juzi, naogopa hata kuitaja isiwe ni sababu ya mimi kwenda watu wakawa waenda kuitafuta.
Usihitaji,
Ndio nakwambia, yani sijui nilizungumza vipi hili janga, lakini imekuwa ni swala gumu sana. Ibaki huko huko, msitaje.
usihitaji.
Wale wanaojua ibukeni, wale ambao hawajui semeni alhamdulillah. Nani haijui?
Walika mikono chini hivi.
Watu wakaingia wakapost vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haviridhii hata siku moja, kwa lengo la kufurahisha watu, kwa lengo la ati yajifurahisha mwenyewe, kwa lengo la kupata pesa. Ndugu zangu, nawaomba sana, ukitaka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, ukitaka kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kuutengeza moyo wako, ukitaka kutengeneza basari yako, macho yako, ukitaka kutengeza masikizi yako, epukana na kitu ambacho kwamba chaitwa pornography. Usiangalie, usithubutu hata kuikaribia. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kutukataza zinaa, hakutuambia tu msizini, asema musikaribie kitu chochote ambacho kwamba kitakupelekea wewe kikufikishe pale, hicho ni haramu kwako. Tia nia kwamba hicho ni haramu kwangu kabisa. Rafiki ambayo kwamba wajua wazi huyu apenda kuangalia mambo haya, na wewe ndio ukamweka karibu, ukawa uko karibu na yeye, basi wewe tayari wajikurubisha na kitu kama hicho. Kwa hivyo yule mtu kuamiliana na yeye kwako wewe, tia nia ni haramu, kwamba mimi sitaki kuwa na mtu karibu ambao kwamba kazi yake ni kuangalia videos chafu kama hizi. Toka mbali kabisa. Sasa hizi ndio effects za social media na teknolojia. Ya kwanza ni kwamba kutengeneza division katika nyumba, katika mujtamaa, ikawa hakuna tena sasa kwamba huyu nimpatie heshima kama mzee Huyu nimpatie, nimuongoze kama mtoto, kwa sababu sisi kitu cha kwanza cha pili twakimbilia kwa watu ambao kwamba hata hatuwajui. Wewe ukipatikana na jambo hapa tayari ushapost, alhamdulillah, mimi leo nimepasi katika KCPE, katika KCSE, tuko leo nishaenda. Au umekuja hapa katika Mandhry Motivation, mimi niko katika Mandhry Motivation. Pengine wazee wako wakutafuta nyumbani, lakini wewe ushapost hapa katika Facebook, mimi nenda zangu katika Mandhry Motivation. Wazungumza na watu ambao kwamba wako mbali zaidi na watu wako karibu na wewe, hawajui wazungumza kitu gani, hawajui wafanya kitu gani. Jambo la pili katika maafa, teknolojia na social media yaleta uvivu. Kitu kikubwa sana ambacho kwamba kimeleta ni uvivu. Naam, information imekuwa karibu sasa hivi alhamdulillah, kama tulivyosema, ukiingia tu katika Google wewe wapata utakacho. Nani ameshinda Premier League 2000? Nani ajua alishinda? Nani ajua ni timu gani ilishinda Premier League katika 2000? Ama 2000 pengine hamjazaliwa. 2015 nani anajua alishinda Premier League ni nani katika 2015? Eh? 2015. So ona sasa kuna mmoja Man City, mwingine nani? Arsenal, Man U, Leicester City. Ah, nashafahamu. So wengi hatujui. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu sahihi hakuna mtu anataka kujua kitu kama hicho. Lakini ukiingia tu katika Google Premier League winner 2015 utapata tayari ni Manchester City. Kwa hivyo ikaleta uvivu sasa. Imekuwa sasa hatutumii tena mabongo yetu. Zamani mtu alikuwa aweza kuzikram namba za simu, ajua ya babake, ya mamake, ya ndugu zake, ya mwalimu wake, ya DO, ya DC, ya polisi. Alikuwa watu wote wamezihifadhi na wengine wameziandika katika vitabu zao, mbali na yale mabuku ya yellow pages yaliyokuwa zamani. Lakini siku hizi namba zote za simu ziko katika phone book, katika contact list. Pengine mtu yake mwenyewe mtu hawezi kuisema. Ukimuuliza hebu nipe namba yako nitaka kutumia M-Pesa, mpaka arudi tena kwenye simu aitafute iangalie namba. Angalia uvivu ulioletwa. Na kwa ajili hii yapelekea pia katika mabongo yetu kuwa sasa hayafanyi kazi. Kila bongo ukilishughulisha katika kuhifadhi, katika kukram masomo yako, katika kukram vitu, katika kujua information, basi utaweza kulijenga bongo lako litakuwa smart, litakuwa lafanya kazi kila kwa saa. Lakini ikiwa wewe kila kitu ni simu, wakram, watengeneza, ndo pale ukifinya sasa bongo lako haliwezi tena kutumika, huwezi kukram hata namba moja, hata kufanya hesabu ya 10 times 10 pengine mtu itamshinda. Kwa zamani watu walikuwa wamekram zile mathematical tables, multiplication tables zimehifadhiwa ziko katika bongo. Mtu kimuuliza tu 15 times 15 ni ngapi, ashakwambia ni 225. Lakini siku hizi ama sasa hivi tukifanya tu mfano hapa, basi utaona hapa tu, ama tuulize eh? Tuulize Sheikh Ali, itabidi tuwe zawadi.
Kabisa.
Nani ajua? Tena hii ni siri nitawafundisha tawa pamoja tu kwa sababu ya wakati eh? Nani ajua
Shilingi 100 hii.
22 ama 15 times 11? Nani ajua 15 times 11? Bismillah. Wa alaikum assalam. 165. Kweli ampata? Nani mwingine ajua answer yake? 155. Ha? Confirm kwa calculator. Teknolojia sio?
Alopata inuke hajachukua hii.
Nani Idarus Muhammad sio? Muhammad, njoo chukue zawadi yako kwa Sheikh Babu Ali. Unjuaje ni 165 kwanza? Eh? Iko akilini? Umeifanya akilini? Sasa out of fikiri speaker ameguswa tena.
Ustadh.
Ingine, naam. Out of the topic tu haraka haraka, katika multiplication ya kitu chochote multiply by 11, sawa? Hizi ndio vitu ambavyo kwamba hata mambo ya calculator weka kando. Sasa hivi sisi ni wanafunzi, si ndio? Na katika multiplication tumetoa mfano wa 15 times 11. Sawa? 15 times 11, kitu chochote multiply by 11, tukua ile namba ya kwanza ni number 1, sio? Na ile ya pili ni 5. Ziweke kando 1 na 5. Kisha fanya addition 1 plus 5 au 1 plus 5 unajua? 6. So ile 6 iweke katikati pale. Itakuwa ni 165, itakuwa ni 165. Kwa hivyo hata ukiambiwa 17 times 11 ujue ni 187. Unafahamiana? Ukiambiwa 12 times 11 ujue ni 132 wa hakadha. Kwa hivyo hizi ndio vitu ambavyo kwamba sasa angalia mtu mwenye calculator hataki kujua formula hizi. Atakuja ana calculator yake juu ya meza, atafanya tu 2 times 3, 2 times 4, 2 times 5. Ile siku ile calculator itakataa kufanya kazi na yeye ashamalizika. Hana tena ujuzi wowote wa kuweza kufanya jambo kama hilo. So technology imekuja kutufanya wavivu. Kwa hivyo sisi tusikubali kuwa wavivu. Tuendelee na vile vile tunavyofundishwa na zile skills tunazozipata tuweze kuzishika, ili ikifika kwamba tukitumia technology insha Allahu taala iwe ni bonus kwetu, isiwe ndo matarajio yetu kwamba tumeweka mambo yetu yote ni kushikilia pale kwenye technology. Dependency kwa kizungu tutasema kwamba wewe wa depend na technology peke yake. Leo sisi sasa hivi hakuna kibiriti, hatuwezi kuwasha moto, na tunajua zamani watu walikuwa wakishasha moto vipi zamani? Na mawe, sio? Sasa kujifundisha vitu kama hivi, na hiyo mawe yenyewe ni technology yenyewe, ile mawe kufanya hivi ni part of technology. Alhamdulillah. Katika mambo ambayo kwamba ni madhara, na hili kuna jambo muhimu sana, lakini wallahi wakati hauturuhusu wala sitolitaja, inshallah hiyo itakuwa la siku nyingine inshallah taala. Jambo lingine ni mughafala, huge distraction. Technology imekuwa very big distraction, na hapa ndo yafanya mpaka sasa twapoteza wakati bure katika maisha yetu. Na jambo moja na namaliza, nafunga hadhara yetu, lecture yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwa hadithi iliyopokelewa na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba la tazula qadama 'abdin yawm alqiyamati hatta yus'al an arba'a. Kwa riwaya nyingine imekuja khamsa, kwamba hatoshua guu, hatoinua guu mtu siku ya Kiyama kwenda peponi au kwenda motoni mpaka aulizwe katika mambo manne. Kwa riwaya nyingine imekuja ni mambo matano. Jambo la kwanza, an umrihi fima afnahu, umri wake ameuishi namna gani. Umri matene tu yuko katika raha zake. Umri ni wakati, ni time, toka utakapozaliwa mpaka pale Mola Subhanahu wa Ta'ala ameandika kwamba ajali yako itakoma, wakati wako utakoma. Huno ndo umri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anavyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba siku ya Kiyama tutakwenda kuulizwa umri wetu tumeutumia kinamna gani, umefanya jambo gani. Sayyidina al-Imam Ali ana mashairi yake maarufu lakini marefu, aeleza namna marhali ya mwanadamu anavyosema, yani idha asha alfata 60 aman fanisfu alumri tamhakuhu allayali, anapoishi mwanadamu miaka 60, na ndio miaka ambayo kwamba aliokadiria Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema a'maru ummati baina 60 wa 70, miaka ya ummati wangu ni baina miaka 60 mpaka 70. Haimaanishi ukifika 70 ndo mwenyewe Mwenyezi Mungu amepanga mambo yake, lakini wengi Utaona wanaoishi basi miaka yao yakadiriwa katika miaka haya. Kwa hivyo anapoishi mwanadamu miaka 60, Sayyidina al-Imam Ali alayhi salam atuambia fanisfu al-umri tamhakuhu al-layali, nusu ya umri wake huwa ni usiku. Na usiku wajua, waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Usiku watu wafanya nini usiku? Waenda kupumzika, waenda kulala. Kwa faida tu ni tusilale siku zote, tuangalie na siku za kuamka, tukafanya tahajjud, tukasoma, tukaswali, tukaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa mwanadamu wa kawaida tuchukulie kwamba nusu yake amelala. Kwa hivyo maanisha ikiwa wewe waishi 60 years, then 30 years katika umri wako ni usiku umelala. Kwa hivyo mbakisha miaka mingapi? 30. 60, 30 umelala ni usiku, na hara ambapo kwamba utaishi ni 30 imebaki. Wa nisfu nisfi yadhhabu laysa yadri, Sayyidina Imam Ali atuambia, na nusu ya hiyo nusu iliyobaki mwanadamu yaishi hajui miaka yake enda, lighaflatihi yaminan an shimali, kwa kughafilika kwake kuliani na kushotoni. Haya ni maneno tu ya kujaliza ushairi, lakini kwamba nusu ya ile nusu iliyobaki katika 30 years uliobakisha, 15 of them, miaka 15 wewe hujui wafanya jambo gani, umeghafilika. Na ukitaka kulijua hili leo, ukifika nyumbani, ukipanda kitanda, jiulize kutoka asubuhi mpaka jioni umefanya jambo gani? Umeenda wapi? Ukafanya nini? Ukakula nini? Ukasoma nini? Uangalie kwamba hapo katika umri, katika huo wakati umesoma Qur'an, umetoa sadaka, umefanya leta adhkar, umesoma, umestudy, umewatumikia wazee wako. Yale yote ambayo kwamba ndio yatakwenda kukufanya wewe uweze kupeleka hasanati zako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifika kwake umwambie hii ndio zawadi nilokuja nayo. Je, unayo? Na kama huna, ndio huo wakati ambao kwamba tutasema kwamba waghafilika nao. Utakaa na simu yako kwenye kitanda, kwenye kochi, sitting room, wasubiri kwenda msikitini, umeshika simu, umeingia katika social media, katika Instagram wa scroll reels zako, umeingia YouTube waangalia highlights za boli, umeingia katika TikTok waangalia videos ambazo kwamba hazina maana. Kughafilika katika social media imeleta hii mughafala, watu wakawa wajisahau, hujui watakufanya jambo gani, hujui wafanya nini. Kila ukiamka wewe uko mimi shasahau, ishanipita, nitafanya kesho, nitafanya kesho, nitafanya kesho, kwa sababu ya mambo kama haya. Na mambo yamekuwa rahisi. Zamani watu walikitaka kuwasha moto ilikuwa mpaka waende kwenye kichaka, waende wakachukue kuni, waje nyumbani wazivunde vunde, wawashe moto, ndo abandike sufuria apike chakula. Siku hizi ni gesi tu, kibiriti na gesi kimewashwa, ushawasha wewe jiko lako wapika. Lakini still utaona watu hatuna time. Kwa sababu ya nini? Mughafala unaopatikana katika simu. Kwa hivyo maashara alhadhirin, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba nilipoitagua hii ni topic, ni sikuipima uzito wake uzuri, na ni sawa, si ati si sawa kuizungumza, la, ni kubwa na yataka kupangiwa siku na siku na siku zingine insha Allah taala izidi kuzungumzwa, kwa sababu madhara yake ni mengi, manufaa yake ni mengi katika tukizungumzia teknolojia. Na makubwa tuliyozungumzia sasa hivi ya leo ni kwamba kugawanyika katika nyumba. Naam, wewe waishi na babako na mamako, lakini hamuzungumzi. Fanyeni kwamba ukiingia nyumbani utakaa chini na babako na mamako, ikifika wakati wa kula, kila mmoja ameweka simu yake kando, mumekaa kwenye meza, mmekaa katika mkeka, nyote mwala pamoja, mkizungumza pamoja. Na kisa mmoja, kuna babu mmoja, namalizia inshallah maneno yangu. Kuna babu mmoja alikuwa watoto kila wakienda kumtembelea katika holiday, basi yeye husimama na kikapu pale mlangoni. Kila anaingia, maadamu umekuja kuniangalia mimi, weka simu yako hapa ndani ndio uingie ndani. Hutaki kuweka simu, nenda zako, hana haja na wewe. Nini yote ni kwamba watu wakae chini, wazungumze, wateke pamoja, Walie pamoja, wafurahishane, wapeane ni maarifa. Mwenye kuongozwa aongozwe na mwenye kuongoza aongoze katika haya yote. Madhara ya pili tumezungumzia ni katika wakati mughafala, twajisahau sisi na social media, twajisahau na teknolojia zetu. Na kitu cha tatu ni uvivu ambao kwamba waletwa na hizi teknolojia zetu. Wallahi ni mengi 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 sana. Mimi nimekaa nimescribble scribble kwenye hichi karatasi changu, lakini sikumaliza hata nusu yale ambayo kwamba nimeweza kuyaandika andika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya machache mengi ayatilie baraka, atuwafikie, ayatie katika nyoyo zetu, yakiwa ni ya sawa ni taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa kuna kasoro kasoro yote tumeweza kuzungumza au kufanya yatoka kwa uchache wa ilmu zetu na kutoka kwa shaitani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atupe ilmu na amali na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atupe na husnul khatima. Wassalamu alaykum wal afu minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutupatia watu ambao among us, huyu naweza kusema vijana, huyu ni kijana mwenzenu hapa leo ameleta mzinduo mkubwa sana, the right dose for nyinyi vijana, mambo aliyoyazungumza kuhusu teknolojia, akafika mpaka mambo ya simu haya. Mungu akujazi kheri Sheikh Rudeiny. Leo vijana katika haya ambayo ameyazungumza, insha Allah tutakuja tuyalete katika testi zetu, na vile vile kutakuwa na zile cash prizes. Mimi nina kisa kimoja tu nataka kuambia nyinyi vijana. Kisa hichi amedara habari ya pornography, hizi sinema chafu. Mimi nina kijana mmoja. Huyu kijana alikuja, mimi nakaa naye Chuda, ni mwanafunzi wangu. Akaja akaconfess, akanambia, babu, mimi nimeingia kwenye hino mfumo wa picha chafu hizi, na hivi sasa nataka kutoka mimi. Vani advise nini, utansomesha vipi mimi mpaka mimi hili jambo imfika mpaka katika swala zangu mimi naona ule uchafu unaofanyika, vanisaidia vipi mimi? Nikakaa naye huyu kijana, nikaanza kumpa nasaha lile yote ambayo mimi nayajua, ikawa huyu namnasihi huyu kijana. Kijana alikuwa skuli, yuko Sheikh Khalifa, ni very bright boy huyu. Akaanza kuanguka katika klasi madrasa, alikuwa anahifadhi Qurani, akaanza kuanguka. Mmekaa naye huyu kijana miaka 3, mpaka Ramadhani pia ashindwa kuwata hizi picha kuangalia. Addiction ni mbaya sana hii. Na kwa sababu gani ameshindwa? Kwa sababu haya mato wewe ndiyo entrance wewe ya spirit yako. Haya utakachoyafidi wewe watizama nini? Hapa ndiyo unaicorrupt ile system ya wewe uwe ni mcha Mungu, ile compass ya kukufanya wewe faalhamaha fujuraha wa taqwaha, unaiua ile, inakuwa haikuoneshi tena hili ndio baya lako, hili ndio zuri lako. Mpaka leo huyu kijana twapigana, skuli ameanguka, madrasa ameanguka, kwa sababu ya hili jambo ambalo utaliona kama wastarehe wewe, lakini ametangulia Sheikh Rudeiny hapa kuzungumza, inakuondosha ucha Mungu wako wote, unakuwa huna. Kwa hivyo leo umepiga ndipo kabisa Sheikh Rudeiny, umepiga ndipo mahali ambapo ni ugonjwa mbaya sana, ukiingia kutoka huwezi. Mimi najua mpaka watu wazima leo wataka kuquit, wataka kutoka, washindwa na sumu ambayo anaipa nafsi yake. Kwa hivyo vijana, you heed the message, Yale ambayo leo mumesoma yatieni maanani sana. Usikae na rafiki ametaja, rafiki atakupeleka wapi wewe? Rafiki hakupeleki kwa ucha Mungu, huyo usimfanye rafiki. Kwa hivyo una ujumbe uwe utaenea aliozungumza hapa leo regarding teknolojia. Ni ugonjwa sugu sana ambao hatustahiki kuingia katika ugonjwa kama hii. Kutoka ni kazi mbaya kubwa sana kutoka. Kwa hivyo mimi nashukuru wote ambao mko hapa. Sheikh Rudeiny, umepanga message ambayo iko ambayo iko naweza kusema well prepared message yako leo kwa vijana wetu, na kwa vile hukumaliza basi inshallah tutapanga tena, utarudi katika klasi yetu ino tena uje uendelee umalize ile kiu yako kwa vijana wetu. Jazakumullah khairi nyote ambayo munaifanisha hino klasi yetu leo, alhamdulillah. Insha Allah nyote ambao muko hapa vijana vile vile Mungu awajaze khairi, na wote ambao maratibu muko katika kikao kama hichi, insha Allah na nyinyi Mungu awajaze khairi yenu. Tutarudia tena wiki ijayo ni klasi ambayo kwa vijana wale walotoa katika koshenia wakaeleza matatizo yao, tayari nishamkabidhi mimi Profesa Mujahidi personally. Tarehe 20 ijayo atakuja hapa, ambapo tutakuja ayaeleze matatizo ambayo vijana hukuweza kutupa sisi au ukatuuliza sisi hapa. Haya maswali atakuja yajibu vizuri sana Profesa Mujahid. Vile vile tutakuwa na zawadi kama dakika 10 wiki ijayo, tutakuwa na zawadi wale ambao hawakupata zawadi wakati ule, tutakuwa nao hapa insha Allah. Tutawapa wale vijana zawadi walioko katika swimming, katika boxing. Kwa hivyo kwa hisani yenu na waomba tuwe pamoja insha Allah katika kuwashajiisha na kuwahuisha vijana wetu. Jazakumullah khairi, Mungu awajazi khairi insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia haki na kuifuata. Jazakallah khairi Sheikh Fayadh, insha Allah Mungu akujazi khairi kwa juhudi yako. Alhamdulillah, tunashukuru sana. Jazakallah khairi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.